Mi yangu ni kumshukuru tu Mungu kwa maana nilipokuja hapa mwezi wa 5 naona Mungu amezidi kunitendea mema.
Uh-huh.
Mwezi wa 6 tarehe 11 ibada iliyokuwa kubwa hiyo, ulitupatia maji na ukasema tuandike majina na ukasema kwamba tuandike kile kitu ambayo tunataka.
Yes. Mm. Yes.
Niliandika majina hata ya watoto wangu na ukasema kwamba tulete bahasha ya first born, na nikaleta bahasha nikaweka tu shilingi 50 yenye nilikuwa nayo.
Mm. Yes. Exactly. Huh?
Ukasema, ukahubiri ya kwamba watu wanaenda kupigiwa simu.
Mm.
Kweli nilipofika kwa nyumba hiyo Sunday jioni, Monday jioni msichana wangu akanipigia simu.
Mm. Mm-hmm.
Alipotoka huku Disemba, kumbe alikuwa ameshika mimba na amenyamaza kimya, mimba imefika miezi 6.
Mm. Uh-huh.
Hakuniambia chochote. Alinipigia simu na akaniambia, mama, nimekosa.
Uh-huh.
Nikasirika, nililala saa 7 ya usiku.
Na hasira.
Na hasira akanielezea mpaka kijana mwenye alifanya hiyo maneno.
Mm.
Huyo kijana nilirauka asubuhi kwake nikaenda.
Ati bwana, ngoja kwanza.
Kufika
Ngoja, ati kijana alifanya nini? Inua mkono, sema yule kijana alifanya nini?
nilipofika pale asubuhi nikamkosa, jioni nikaenda kwake tena nikampata.
Okay, maliza story, eh?
Nikamuita tukaongea, akajifanya amekubali. Baadaye
O kijana mwenyewe ulimuita, ukamuuliza kama ndiye alifanya hiyo maneno, na akasemaje?
akaniambia ni yeye, lakini akajifanya amekubali na ako na bibi tena.
Ni yeye alifanya hiyo maneno. Hey. Okay. Oh, ako na bibi tena.
Sasa ametoroka saa hii. Sasa Mungu cha ajabu chenye alifanya ni mtoto alipokuwa kwa shule alifukuzwa na principal, nikasema akae basi na mama yangu. Mama yangu, brother yangu naye amekataa pia, yeye akamfukuza.
Mm.
Sasa ikabidi mama yangu anitafutie fare, amtuma akuje nikae na yeye. Mtoto nimekaa na yeye, Mungu naye amemjalia, lakini amemfanyia operation. Saa hii hata bill amejifunguliwa na operation, lakini hata chenye nashukuru Mungu ni kwamba bili tu ya operation ya hiyo hospitali alipelekwa Neema hospitali na madaktari wengine, hata mimi bili sijatoa hata shilingi, but wametoa 42,000 wakalipa wenyewe.
Lakini amefunguliwa. Yes. Mm. Wakalipa.
Mimi nimeenda tu na nikachukua huyo mtoto nikamchukua.
Oh my. Ulienda tu ukachukua mtoto.
Nilikuwa na shilingi 1,000 apostle peke yake, lakini hata akijifungua nimebaki na 500, hakuna hata cha kukula kwa nyumba.
Yes. Mm-hmm.
Mpaka nilipigia hapa apostle simu niombee, mara mbili wakashika simu wakasema tutakuombea saa 3 ya usiku.
Mm-hmm.
Nashukuru Mungu mtoto amejifungua, amepata mtoto msichana. Walitoa mtoto wakati alifanyiwa operation. Na hiyo nashukuru Mungu kwa maana hata sikuwa na chochote, wamelipia bili yote.
Na umelipiwa bili yote. Mungu akubariki sana. Thank you very much. Asante sana.